Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ile Simba ambayo mashabiki walikuwa wanaitaka, Simba ambayo iwe ni tishio barani Afrika, basi huenda ndiyo ikawa inakuja hivi kutokana na ubora mkubwa ambao klabu ikiwa inaonyesha kwa hivyo sasa baada ya ujio wa kocha Didier Gomes da Rosa. Klabu ya Simba inaonekana imebadilika. Klabu ya Simba inaonekana ina vitu. Kila mchezaji anaonekana kwamba ana uhitaji. Kila mchezaji anaonekana kwamba kuna kitu ambacho anakitaka na anahitaji kucheza kikosi cha kwanza baada ya ujio wa kocha mpya kutoka ndani ya klabu ya Al Merrikh. Lakini pia hapa utakwenda kufahamu Didier Gomes da Rosa kitu gani ambacho amekizungumza kuhusiana na klabu ya Simba. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Didier Gomes da Rosa amefunguka kuwa anataka kuona kikosi chake kinatwaa makombe katika michuano yote wanaoshiriki. Yaani ni kuanzia kwenye mashindano haya ya kombe la Super Cup anahitaji wabebe, lakini pia anahitaji VPL, lakini pia anahitaji kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup, lakini pia anahitaji kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia kwenye michuano ya Simba Super Cup, klabu ya Simba ilianza vizuri kibarua chake cha michuano ya Simba Super Cup baada ya kuibamiza Al Hilal ya Sudan kama mabao 4-1 kwenye mchezo wa ufunguzi wa michuano hiyo iliyo na dhumuni ya kuziandaa timu shiriki kuelekea michezo ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pia kwa upande wa kocha wa klabu ya Simba Didier Gomes da Rosa, ambaye pia alitangazwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Jumapili ya Januari 24, akichukua nafasi iliyoachwa na Mbelgiji Sven Vandenbroeck ambaye alijiuzuru nafasi hiyo Januari 7. Na kocha huyo mpya tayari amesimamia mazoezi ya kikosi kwa siku 6 mfululizo. Lakini pia ndani ya michuano ya Simba Super Cup ambayo imeanza siku za hivi karibuni ikiwa inashirikisha timu tatu ambazo ni Al Hilal, TP Mazembe pamoja na mwenyeji klabu ya Simba. Lakini pia kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa akizungumza malengo ya klabu hiyo, amesema kwamba kwangu kila mchezo nauchukulia kama fainali, hivyo ni lazima tupambane kuhakikisha tunalichukua kombe hili la Simba Super Cup. Hii itatujenga hali ya kujiamini na hamu ya kushinda makombe mengine katika michuano tunayoshiriki. Bado kuna makombe mengi ambayo klabu ya Simba itashiriki, hivyo kila kombe nina imani kwamba tutaweza kuwin endapo wachezaji wakaonyesha jitihada kubwa kwa upande wao. Mimi kwa upande wangu naamini kwamba ubingwa nitabeba wowote ule, haijalishi kutakuwa na timu za aina gani, kwani nina kikosi ambacho kipo bora, kikosi kina wachezaji ambao wanajituma. Nimekitazama tayari nimeweza kuona ni jinsi gani ambavyo wachezaji wana hamu, wachezaji kila kitu ambacho wanakihitaji wanakipata ndani ya timu, nami kile kitu ambacho nakihitaji ninakipata kwa wakati. Hivyo itakuwa ni ngumu kushindwa kunyakua ubingwa ambao kombe lolote ambalo nitakuwa nashiriki. Hivyo nina imani kubwa ya kuweza kushinda kuliko timu yoyote ile ambayo inahitaji kushinda ubingwa. Najua Kuna sehemu ambayo ngumu kwenye upande wa ubingwa wa Afrika, lakini ninaamini wachezaji nilionao ninaweza nikawin. Haya yalikuwa ni maneno ya kocha Didier Gomes da Rosa. Ana imani kubwa kwamba kikosi chake ni bora na anaamini kwamba uwezo wa kushinda kombe la Afrika upo kutokana na jinsi ambavyo wachezaji wa klabu hiyo wanajituma. Je, kwa upande wako unadhani Simba wanaweza wakawin kwenye makombe ambao wanashiriki yote ya msimu huu? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.